God bless you.
Mungu awabariki.
Nataka kumshukuru Mungu.
Nataka you will use English or Swahili?
Kiswahili.
Use Swahili.
Yes.
Okay, I wish to thank God
For the wonderful mercy and love He has shown me.
kwa neema yake amenipatia.
When I say I was such a sinner,
Nikisema nilikuwa mwenye dhambi halisi, ni ukweli.
it's true. I feel that song was sung for me.
Na hiyo wimbo nimeimbiwa.
And I'm happy when I hear where God has brought me from.
Na nashukuru. Nikijua penye Mungu amenitoa, nashukuru sana na nimefurahi.
I'm so happy and I'm grateful because it is not my doings,
Maana yake sio matendo yangu, ni Mungu.
but it's God. From the beginning when I was a small child, I would say my life has been a testimony.
Kutoka nilipokuwa mdogo, nasema maisha yangu imekuwa ni ushuhuda.
And most of the time, my mom would tell me, there's a God, we pray. And for sure I could see that God, but that God was my mom's God.
Mara mingi nilikuwa nasikia mama yangu akiniambia nyumbani kuna Mungu tuombe na mambo kama hayo, lakini nilikuwa nikijua huyu ni Mungu wa mama yangu.
But now when I grew up, I wondered, now how long am I going to cling to this God of my mom?
Nilipokuwa sasa nikikuwa mkubwa, nikaanza kufikiria kwa miaka ngapi sasa nitakuwa nikishikilia huyu Mungu wa mama yangu?
I want that God to be my God.
Nataka huyo Mungu awe Mungu wangu.
And so God has been doing many miracles to me.
So Mungu amekuwa akinitendea maajabu mengi.
Even when I went to campus, I would come to church, go back to the hostels, and find my roommate drinking wine and beer. I would feel,
Hata nilipokuwa nikiwa katika university, nilikuwa nakuja kanisani, nikitoka kanisani narudi nyumbani, napata nilikuwa nakuwa naye katika chumba moja akinywa pombe.
and I would wonder, God, save me from this.
Na nilikuwa namuomba Mungu, Mungu niokoe kutoka kwa hii.
I remember one time my roommate even went and bought a trouser and brought to me.
Nakumbuka siku moja hata mwenye nilikuwa naishi naye kwa chumba moja, akaenda akanunua longi kuniletea.
And he told me, you're going just to wear this, and then we'll go to a pub at night. You just sit at the corner and see what happens.
Akaniambia nitakununulia wewe kuivalia tu hii trouser, hii suruali ndefu, lakini alafu wewe na mimi katika hiyo club, wewe kaa tu huko kando uone tu chenye itafanyika.
And I cried to God and I said, this is a temptation. And I remember I called my mom and said, I'm not going to learn in this institution. There are many temptations here.
Nikasema hii ni majaribu. Nakumbuka nikimupigia mama wangu nikimwambia kabisa sitakaa mahali hapa kwa maana sasa nina majaribu mengi.
So every time when I was praying to God, I would say, if God rescued me from the university and all those demons, even now you are with me.
Amen. Nikasema, nikamwambia Mungu, kama Mungu uliniokoa kutoka kwa hao mapepo yenye yako university mpaka wakati huu, najua hata mimi utaniokoa.
And I knew there is a God who is there. Even if I can't see him, I know there is a God and he's going to rescue me.
Najua kuna Mungu hata kama siwezi kumuona, na najua ataniokoa.
But the devil was also fighting.
Lakini shetani pia alikuwa anapigana.
So when we would go to meetings to Gateway, when I come out from the meetings, I would have a terrible headache and I would end up in the hospital. My pressure is way above.
Nilipokuwa nikikuja katika mikutano kule Gateway, kila mara nilikuwa nikitoka kutoka kwa mikutano napata magonjwa, kichwa kinauma, pressure inaenda juu.
And I was wondering, Yani, I'm from where the word was, but then I'm ending up in the hospital. What's not happening?
Nikasema, kwani nimetoka mahali pa neno na Mungu lina neno, alafu naelekea hospitali, kwani nini inatendeka?
The same time, I was diagnosed with diabetes.
Wakati huo huo nikapatikana na ugonjwa wa sukari.
And I was wondering, God, why me at this age?
Nikasambia Mungu, mbona mimi katika miaka hii?
And I would go to Gateway and I would tell God, God, heal me.
Nilikuwa naenda Gateway mkutano nikisema, Mungu si uniponye.
But when I would come out from the meetings, the devil was fighting twice as much. So I would have pressure is high. I would still go to the hospital and the sugar levels are way high.
Nilikuwa natoka mkutano sasa hata inakuwa maradufu vibaya, Pressure na sukari ilikuwa imeongezeka zaidi.
And I was wondering, God, I don't have faith. What is not happening? You are saying we believe we are healed, and you heal all diseases.
Nikasema, kwani Mungu sina imani? Unasema kwamba tuamini na tuweze kuponywa, na wewe unaponya kila magonjwa.
And then I said, I leave it to you. I'll continue taking my medicine.
Nikasema, Mungu basi mimi nakuachia tu, na nikaendelea tu kuchukua madawa zangu.
So one time when I went to the hospital and the doctor was checking my sugar levels, and he said, you're progressing well. You don't now need to take medicine. Just manage it with your diet.
Nikaenda katika hospitali, nikaambiwa na daktari, naona sukari yako inaendelea sawa, wewe endelea tu kwamba sasa endelea tu na sasa kuisaidia na chakula.
So I continued. So that was one of the miracles God did, and I was sure now God has, he's in need of me.
Sasa hiyo ni moja ushuhuda ambao Mungu alinitendea, miujiza Mungu alinitendea, na nikajua basi Mungu ana jambo kuhusu na mimi.
And fast forward, there are many miracles of healing me that has happened.
Na pia kumekuwa na miujiza mengi vile Mungu ameniponya.
And in 2019, I went to theater.
Mwaka 2019 nilienda katika upasuaji,
And I took longer than it was expected.
nikakaa kuzidi ilipohitajika.
And when I woke up, I knew it was a miracle.
Nilipoamka nilijua ilikuwa ni muujiza.
My mom was telling me they had waited, they were trying to access the recovery room, but something that was supposed to take 45 minutes, I went to theater at 11 and I came out around 3.
Kitu ambacho kilikuwa kichukua dakika 45, nikaenda saa 5 asubuhi katika theater, nikarudi saa 9.
So I knew if I didn't die then, you have a purpose with me.
Amen. Nikamwambia Mungu, kama sikukufa wakati huo, una jambo kuhusu na mimi.
So I knew that, and when I was getting to theater, I remember I called my husband and my mom and I told them I'm going to theater, but I wasn't worried somehow.
Na nikampigia mama yangu na mume wangu, nikaenda katika chumba cha upasuaji, na kwa sababu fulani sikuwa na wasiwasi.
But my mom told me, you are with God inside that theater.
Mama yangu akaniambia uko na Mungu ndani ya chumba cha upasuaji.
And I remember I cried for the first time then, oh, I'm going to theater. But I went and recovered. So I knew God has healed me or has seen me through that because he has a purpose.
Nikajua Mungu amenipitishia hiyo na nikapita, kwa maana yuko na kisababu na mimi.
But remember, Satan, when you praise God, whenever I used to give testimony, then Satan would come twice as much.
Kumbuka kila mara nilikuwa nikipeana ushuhuda, shetani alikuwa anakuja na kwa nguvu maradufu kwangu.
So even I was worried, do I even say this? God has done this. Because when I speak, Satan will then come again and I will be down.
Nilikuwa nasema sasa nitashuhudia kweli, kwa maana kila mara nikishuhudia shetani tena anakuja kunipiga mara mbili.
And I would call Brother Kariuki and he would tell me, Sister, believe.
Nilikuwa nampigia brother ndugu Kariuki na alikuwa ananiambia, dada wewe amini tu.
Even to go to a point when I was thinking of calling him, I would know what he would tell me. Sister, believe. And I would say, he would just tell me, believe. So God have your way.
Amen. Ikafika mahali hata nikasema sasa sitampigia, kwa maana hata nikimpigia najua tu ataniambia tu wewe si dada amini. Nikasema tu basi Mungu wewe tu na njia yako.
And I remember my mom used to tell, you call Brother Kariuki, tell him what you are going through. And I tell, no, he would tell me, believe. So I would just feel I don't want to call him because he would tell me, sister, you believe. And I'm wondering, I'm believing, but is it my faith is too little or what is not happening?
Hata nikafika mahali nikamwambia mama wangu kwamba mimi sitampigia, kwa maana nikimpigia ataniambia tu wewe amini, na mimi sijui kama mimi ni shida yangu kwamba imani yangu ni ndogo, kwa maana najaribu kuamini.
So when I got my son, he had some complication and he was taken to ICU.
Nikapata shida fulani nilipokuwa na kijana wangu akizaliwa, nikapelekwa upasuaji chumba cha wagonjwa mahututi.
So my son was taken to ICU.
Oh, kijana wangu akapelekwa kwa chumba cha wagonjwa mahututi.
And I remember, I think on the third day, he became worse and he started becoming floppy.
Siku ya tatu akawa amezidiwa sana, akaanza kuwa mnyonge sana.
And I called my mom because it was within the ward. And the baby is not okay. Can you see? Let me video call you and see how the baby is behaving. He's not okay.
Nikamwambia mama wangu kwamba oh, mtoto wangu hayuko vizuri. Akaniambia wacha mpigie simu ya video nimuone, kwa maana mimi naamini hayuko vizuri.
Then my mom, because she could not be allowed to come to ICU, called Brother Kariuki.
Mama wangu akaniambia, kwa maana angeweza kwenda kwa hicho chumba cha wagonjwa mahututi, akaniambia wewe mpigie ndugu Kariuki.
So he called Brother Kariuki, and Brother Kariuki said, tell sister to believe.
Oh, she called Brother Kariuki.
Yes, she called Brother Kariuki.
Oh, mama yangu akampigia ndugu Kariuki. Ndugu Kariuki akamwambia ambia dada yeye tu aamini.
So I'm wondering, how do I believe? But I said, God, I believe.
Nikasema sasa nitaamini aje? Nikamwambia tu Mungu, mimi naamini.
So within a short while, which was also not as the doctors didn't expect my son recovered.
Masaa tu machache baadaye, kwa maana hata madaktari hawakujua kwamba mtoto wangu atapona.
But when we were being discharged, we were told he has a heart condition.
Tulipokuwa tunatolewa hospitali, tukaambiwa kwamba yuko na shida ya moyo.
And we were told he's going to take some medicine for like 1 month.
Tukaambiwa kuna madawa atakunywa kama kwa mwezi mmoja.
And every time I would look at him, I would remember those words my mom told Brother Kariuki, said, only believe.
Kila mara nilikuwa namwangalia mwanangu, kila mara nilikuwa nakumbuka maneno ya ndugu Kariuki, amini tu.
And so when we went after 1 month, me nor the doctor, nobody remembered to check the heart condition. And up to today, we have never checked the heart condition, and he's now healed.
Sasa hata tuliporudi kwa daktari, hata hatukukumbuka kuangalia moyo wake, na imechukua miaka tangu wakati huo hatujai kuangalia.
Now he's almost turning 2 years.
Sasa yuko karibu miaka 2.
And that issue has never occurred.
Na hiyo jambo haijai kutendeka.
So my life is full of testimonies of what God has done. But I always felt, I don't want to testify. One day I will testify my whole life testimony.
Amen. Sasa nimekuwa maisha yangu yote imejaa na miujiza na ushuhuda, na nilikuwa nikisema sitashuhudia, kwa maana siku moja nitashuhudia maisha yangu yote.
And so I started staying like, I'm half a believer, half somebody from the earth. So now I'm staying like nobody, somebody who doesn't know God.
Nikasema mimi nakaa tu mtu muaminio nusu nusu, nakaa tu kama mtu mwenye amini Mungu.
But I remember one day Sister Warufia came and testified how God healed her, and it is after she had gone to pray for the meetings of Ruiru.
Nikakumbuka siku moja Sister Warufia alikuja hapa kutoa ushuhuda akisema jinsi Mungu alimponya wakati alikuwa ameenda kuombea mikutano ilikuwa Ruiru.
When she got that sickness after when she had gone to pray for that. And I said, God, you changes not.
Nikasema Mungu haubadiliki.
If you healed Sister Warufia, you can also heal my heart.
Kama uliponya Sister Warufia, unaweza kuponya pia moyo wangu.
And I was also challenged. This sister has the Holy Ghost, but she's going to church to pray.
Nikasikia sana nimepewa changamoto kwamba huyu dada ati yuko na Roho Mtakatifu na bado anaenda kanisani kuomba.
And I went and shared with some sisters in Thika.
Nikaenda nikasema hayo mambo na dada fulani kule Thika.
And I was telling them, now, our generation, we seem to be in slumber. We are not even praying. And I'm wondering, when this generation of our moms who have the Holy Ghost are over, what will happen of us in our next generation?
Nikawaambia sisi hiki kizazi chetu cha hii miaka yetu, watu wa hii miaka yetu ni hatuombi. Na sijui nini itafanyika wakati hawa kizazi cha mama yangu kitakapoenda, kwa maana hao ni waombaji, sijui nini itatufanyikia sisi ambao hatuombi.
And I knew every time I would call my mom, she would pray and God would listen to her.
Na nilikuwa najua kila mara nilikuwa nampigia mama yangu, alikuwa anaenda kuomba na Mungu alikuwa anamsikiliza.
And we were asking ourselves with those sisters, now our children, will they know when my mom prays, God will listen?
Sasa watoto wangu, watoto wetu sasa, tulikuwa tunasema na hao wadada, watoto wetu kweli tutakapokuwa tutaweza kusema kweli kwamba watoto wetu watakuwa wanaweza kusema kweli ati mama yetu akienda kuomba Mungu atamsikia.
Because now I was saying, I Son also say, my mom's God will hear her when she prays.
Sasa haya ndio maswali nilikuwa najiuliza kwamba ndiyo mama yangu, ninasema mama yangu akienda kuomba Mungu anamsikia, lakini mtoto wangu vile vile anaweza kusema kwamba mama yangu akienda kuomba Mungu atamsikia.
So that thing used to press me, press me.
Hiyo kitu kinanisumbua.
But whenever I go to pray, I feel like my prayers are just here. They're not going beyond.
Nilipokuwa nikienda kuomba nilikuwa nasikia tu maombi yangu tu yako tu hapa hewani, haiendi zaidi.
And even a day when thieves broke into our house, I was thinking about that. God, why don't we have that revival? I'm even trying to pray, even in prayers before I sleep, but I'm feeling I don't have a breakthrough.
Hata wakati wawezi waliingia kwangu wakavunja, nilikuwa nikiomba nikisema, Mungu tafadhali situwe na ufufuo, kwa maana sisikii nikiweza kuomba.
But again, God also rescued me from that thief. He had come with an axe.
Ni Mungu pia akaniokoa kutoka na huyo mwizi, maana alikuwa amekuja na shoka.
And I knew God wants something from me.
Nikajua Mungu anataka kitu kutoka kwangu.
So fast forward to when there were meetings for Brother Kariuki.
Sasa tuanze wakati kuna mkutano ya Brother Kariuki hapa.
So when I came and I was praying, I've never prayed. Lord, when I go to those meetings, I don't want to come out the same person.
Niliomba na nikasema, Mungu, nitakapoenda kwa hiyo mikutano sitaki kurudi vile nilikuwa.
And I remember there was a sister, I don't know her name, who was testifying the way the Lord had healed her.
Nakumbuka kuna dada fulani, sijui kama naweza kumkumbuka, alikuwa anatoa ushuhuda jinsi Mungu alimponya.
And somehow she had some conditions that I also had about the heart paining because of some nerve issues.
Kwa maana pia alikuwa na mkono shida ambayo kama nilikuwa nayo, ambayo ilikuwa na shida za niva, mkono haungeweza, ulikuwa unamuuma, angeweza kuinua.
And when she was testifying, I would feel tears. Tears are coming out. And I would say, God, you changes not.
Alipokuwa anashuhudia, nilikuwa naona machozi yanatoka na nilikuwa naambia Mungu haubadiliki.
Then Brother John came and testified.
Kisha ndugu John akakuja kupeana ushuhuda.
Then tears.
Tena machozi.
When he was giving that testimony, tears were flowing.
Alipokuwa anatoa ushuhuda, machozi yalikuwa yanatoka.
And I said, if God, you did to that brother, and he has just believed, what about me?
Nikasema, Mungu, kama ulimfanyia huyu ndugu tu na ndio ameamini tu, na mimi je?
So the teachings continued.
Mafundisho yakaendelea.
And I was telling God, I don't want to come out from this place because I'm feeling so good. And when I go out there, I'll start sinning. Then I'll come again to repent.
Nikasema, Mungu, sitaki kutoka mahali hapa. Kwa maana nikitoka hapa nienda huko nje tena nitatenda dhambi, kisha nikuje tena kutubu.
But that when the meetings were ending, I felt like I have believed. Like it is the first time I have believed and heard the word.
Amen. Mkutano ulipoisha, nikasikia kana kwamba ni mara yangu ya kwanza nimewahi kusikiliza neno na kuamini.
So even Brother Kariuki called people who want to be prayed to believe. I felt I could come.
Hata ndugu Kariuki akaita wale watu wanataka kuamini, nikasikia hata mimi nataka kukuja.
But somehow the baby made me go out.
Hata alafu kisha tu kwamba mtoto ikafanyika kwamba akafanya nitoke nje.
So I went home and I was feeling, oh Lord, you have not filled me with the Holy Ghost. Now I'll go back and I will sin.
Nikamwambia Mungu, hata sasa tena hujanijaza na Roho Mtakatifu. Nitatoka hapa tena niende nitende dhambi.
So within that week, when we were going home, I went and greeted Sister Asichi,
Nikitoka hapa, nikitoka katika mkutano nikienda nyumbani, nikaenda kumsalimia dada Asichi.
which is so rare of me.
Yenye sifanyangi.
So Sister Asichi was telling me, oh sister, where did you go? Nowadays I don't see you in church.
Dada Asichi akaniambia, dada, umekuwa ukienda wapi? Mara mingi sikuonangi kanisani.
And so I said, we went somewhere near Thika, so some of the times we go to church at Thika.
Nikamwambia mara mingi tulihamia karibu na Thika, so wakati mingi sisi huenda Thika.
So when we were talking, Sister Murefu brought some food to Sister Asichi, and I felt, okay, let me just go because the conversation is over.
Alafu dada mrefu akamletea dada Asichi chakula fulani, nikasema wacha sasa niachane naye kwa maana tumeshaongea kutosha.
But before I left, Sister Asichi told me, no, sister, there are meetings, and make sure you come.
Lakini kabla sijaondoka, dada Asichi akaniambia, dada, Wacha nikwambie, kuna mikutano na usikose kuja,
And they are coming back to back.
na zinakuja zikifuatana.
You make sure you come.
Wewe fanya kwamba umekuja.
And I said, yes, I'll come.
Nikasema ndio, nitakuja.
So within that week, I had a dream.
Hiyo wiki nikawa na ndoto.
So I saw somebody who has just believed,
Nikaona mtu ambaye alikuwa tu ameamini
and somehow she was shaved
na alikuwa amenyoa nywele
and some dye.
na alikuwa amepaka rangi fulani,
And again, in that I was seeing she's put a kitamba.
na nikaona alikuwa tena ameifunika na kitambaa.
So she stood here.
Akasimama hapa.
It was after the meetings.
Alikuwa baada ya mkutano.
And she said, the only request I have for you, you pray for me, I want the Holy Ghost.
Nikasema tu mimi tu nataka tu kitu moja, mniombee nipokee Roho Mtakatifu.
But I was behind there in a bench. This is a dream.
Hii ni ndoto, mimi nilikuwa huko nyuma.
And I felt some power has come and made me fall down. And I felt some flames from down, the feet coming up to the heart.
Nikasikia nimegongwa, nimeanguka chini na kuna moto wetu ulitoka kutoka upande wa miguu ukapanda juu na ukanichoma moyo.
And I woke up holding my heart.
Nikaamka nimeshikilia moyo wangu, nikipumua hivyo, na nilikuwa natoa jasho.
And I was sweating. And I sat down and I wondered, what is this?
Nikashangaa, hii ni nini?
For the first time, I've dreamt God having fallen in me in a dream, and I felt there's something that has happened.
Mara ya moja. Ati mara ya kwanza nimesikia kwamba Mungu amenishukia na nasikia kuna kitu moyoni mwangu.
But it was a dream.
Lakini ilikuwa ni ndoto.
So immediately, I felt something like a conversation with my heart. You must go to Brother Alfred's meeting.
Nikasema, nikaona kwamba
Like a conversation with my heart.
nikiambia moyoni mwangu lazima uende kwa huyo mkutano wa ndugu Alfred.
Because these brothers, they are coming to show you who is God.
Kwa maana hawa ndugu wanakuja kuwaonyesha Mungu ni nani.
And I would see Brother Alfred here,
Na nilikuwa naona ndugu Alfred hapa,
and then immediately Brother Kariuki here.
alafu mara tu baadaye ndugu Kariuki hapa.
And then Brother Kariuki was saying, you can't have faith without listening the word.
Nikasikia Brother Kariuki anasema hawezi kuwa na imani bila kusikiliza neno.
So you need to go to those meetings so that you have faith.
Yafaa uende katika hizo mikutano ili uwe na imani.
And I shared that dream with my mom, but I'm not a believer of dreams.
Nikasema nikashiriki hiyo ndoto na mama yangu, manake mimi siaminiki sana ndoto.
Yeah. And even my mom had told me my aunt had dreamt I had died, but I have worn a white gown.
Kwa maana pia mama yangu alikuwa ameota ya kwamba nilikuwa nimekufa na nilikuwa nimevalia vazi nyeupe.
So my aunt told, it's my aunt who dreamt and then told my mom.
Oh, ni anti yangu aliota hivyo akamwambia mama wangu.
And then my mom told me, you know, that dream means God is going to fill you with the Holy Ghost.
Mama yangu akaniambia, unajua hiyo ndoto maana yake ni kwamba Mungu atawajaza na Roho Mtakatifu. Atakujaza na Roho Mtakatifu.
Yes, and I was saying, oh, don't believe in dreams, but okay.
Nikasema, siamini ndoto, lakini achana tu.
So when the meetings for Brother Alfred on Saturday, something came up and I was not able to attend. We tried all means and I couldn't attend the meetings.
Ikafanyika kwamba hiyo Jumamosi wakati wa mkutano wa ndugu Alfred, kitu ikafanyika, singeweza kuja hiyo Jumamosi.
But on Sunday, I told God, I'm coming to you. Please minister to me.
Lakini Jumapili nikamwambia Mungu, nakuja kwako, tafadhali nihudumie.
And I remember when I came in those meetings, tears were just flowing. When the brother would preach, tears would flow. And I would say, yes, I'm the one, God. You are preaching to me. You're telling me to have faith.
Wakati ndugu alikuwa anahubiri, nilikuwa naona machozi yanatoka. Akihubiri nilikuwa nasema, Mungu ni mimi unasema juu yake, na mimi nataka kuwa na imani.
So when the first service ended and Brother Kariuki was called to pray, he prayed and I felt the prayers he has prayed, it is like speaking from my heart.
Wakati ndugu Kariuki aliitwa sasa baada ya mkutano wa kwanza kuomba, akaomba na nilikuwa nasikia kana kwamba maombi ya Brother Kariuki yalikuwa yanatoka kutoka kwa moyo wangu.
And I felt so good, like
Na nilikuwa nasikia vizuri.
Brother Kariuki is just telling God, what I have. I told Lord, if there is anything that is hindering you to come down, please forgive us. And your blood is still wet, and it's going to cleanse our sins.
Amen. Akisema kwamba Mungu, kama kuna chochote nimefanya, tafadhali nisamehe, kwa maana damu yako bado ni mbichi na itasafisha dhambi zetu zote.
And when now the meeting was over, I stayed there and prayed. And I said, God, amen. I can't add anything to those prayers.
Nikasema tu baada ya huo maombi na huo mkutano kuisha, nikasema, nikapiga magoti nikisema, Mungu, hiyo ni ukweli na siwezi kuongeza lolote.
Because God, I need you.
Kwa maana Mungu najua nakuhitaji.
And this place is so good.
Na mahali hapa ni pazuri sana.
And when I leave this place and I go outside, I'll go to sin and I'll come again to repent.
Na nikitoka mahali hapa nitaenda kutenda dhambi tena na nirudi tena kutubu.
And I told him, you see this black heart? Take it.
Nikamwambia Mungu, unaona hii moyo wangu nyeusi, chukua.
You scrub it.
Wewe isugue na usugue.
Scrub it with your blood. Scrub it.
Sugua na damu yako
So that you can have a place to enter.
ili uwe na mahali pa kuingia.
So when we came for the second service,
Tulipokuja mkutano wa pili,
I had written a note for prayers.
nilikuwa nimeandika karatasi ya maombi.
When I wanted to write the note for prayers, I wanted my boss's husband to be prayed for. He was in ICU.
Nilikuwa nataka mume wa
My boss, the husband of my boss.
mume wa mwajiri wangu akumbuke kwa maombi, kwa maana alikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
And I also wanted my son, he had something on the eye, and he used to tell mommy, macho, macho. So there was a growth on the eye.
Hata mwanangu pia alikuwa na shida ya jicho, na alikuwa anaambia, anasema mam, kuna shida ya jicho langu.
So when I was writing that note, I wanted to write, pray for my boss's husband, pray for my son, pray for my Holy Ghost. I saw, hey, this list is too big.
Nikasema kwamba niko na maombi ya mume wa bosi wangu, mtoto wangu, na haya, hii list ni ndefu sana.
I just wrote, remember me in prayers, I have some needs before the Lord.
Nikaandika tu nikumbuke tu kwa maombi nina mahitaji kadhaa kwa maombi.
So when Brother Alfred came and took that paper,
Ndugu Alfred alipokuja kuchukua hiyo karatasi,
he prayed for the needs, and also he said, God, remember that sister needs the Holy Ghost.
Brother Alfred alipochukua karatasi, alipofika hapa kuomba, akachukua karatasi yangu akasema, Mungu, kumbuka huyu dada anahitaji Roho Mtakatifu.
And I said, Amen, God, you know, because I hadn't written. How did Brother Alfred know?
Nikasema, amina Mungu, unajua kwamba ndugu Alfred angejua aje.
So I sat there, and there was the preaching, and he was saying how God is going to take us to the faith of the apostles.
Alikuwa anahubiri akisema jinsi Mungu ataturejesha katika imani za mitume.
And I was feeling now my faith is so high, like I would run and go to the hospital and pray for those sick people and come, and they would wake up and go home.
Amen. Nikasikia kana kwamba imani yangu imeinuliwa mpaka kwamba naweza kukimbia niende hospitali niombee hao wagonjwa na watainuka.
And I would look at the church. No, nobody is saying amen. And I was feeling so nice, and I was, amen.
Nikiwa naangalia kanisani naona nao watu wamenyamaza, waseme eti amina, na mimi nilikuwa nasema amina.
And I said, why are these people so quiet? Aren't they hearing the word? Don't they have the faith I have? What is wrong with these people?
Mimi nilikuwa nashangaa hawa watu nini shida yake? Kwani hawana imani yenye ninasikia hapa? Nini mbaya na hawa watu?
And I remember him saying, there are many mansions,
Nakumbuka akisema kuna vyumba vingi
and you have a bed in that mansion.
na kuna kitanda chako katika hiyo jumba.
And whenever you are out there, you know there is home.
Na ukiwa huko nje ujue kuna nyumbani.
And I was saying, yes, there is home. Amen.
Nasema ndiyo kuna nyumbani. Nasema amina.
And he said, nobody can sleep in your bed. You are the one who is ordained to sleep on that bed.
Akasema hakuna mtu atalala kwenye kitanda chako, wewe ndio umeteuliwa kulala kwenye hicho kitanda.
And I felt like something has opened my eyes. And I said, amen. And I saw myself in that bed, in that mansion.
Amen. Amen. Nikasikia kitu kinanifanya nikasema amina, na nikaona mimi nikajiona kwenye hicho kitanda katika hiyo chumba.
And he was saying, you know, you are bought. You are written bought.
Amen. Akasema Unajua umeandikwa umenunuliwa mgongoni.
Bought and not taken.
Ati umenunuliwa lakini hujachukuliwa.
Me, I don't want those t-shirts written, I don't know, Uhuru, oe, oe. I want that written, bought and not taken.
Akasema sihitaji ile t-shirt imeandikwa tu sijui vitu gani zimeandikwa nyuma yake. Mimi nataka hii yenye imeandikwa nimenunuliwa lakini sijachukuliwa.
And I was saying, yes. And you know what is that? The Holy Ghost.
Nikasema amina. Na unajua ni nini hiyo? Hiyo ni Roho Mtakatifu.
And then he said, when you look there, you see Daddy.
Akasema ukiangalia pale unaona daddy.
And I was saying, he's calling you, come home.
Anasema daddy, anasema kuja nyumbani.
Come home.
Amen. Amen. Amen.
And then he said, even now, you can look up.
Akasema unaweza kuangalia juu.
Your redemption is now.
Ukombozi wako uko sasa.
And that now went and went.
Na hiyo sasa ikaenda na kuenda.
And from there, I didn't know what happened. I had my baby.
Kutoka hapo sijui nini ilifanyika, nilikuwa na mtoto, hata sijui nani alichukua mtoto, nilianguka.
I don't know who took the baby. I fell. And I was feeling going round, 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 round.
Nilikuwa naona najisikia nikizunguka na kuzunguka.
And when it was almost over the spinning, I felt something that has gone, and now I'm dead.
Wakati nilikuwa kuzunguka kunaisha, nikasikia kuna kitu kimetoka na nimekufa.
I felt, oh God, you have killed me.
Nikasema, oh Mungu umeniua.
So I stayed there for a bit.
Nikakaa hapo kidogo na nikasimama.
And I woke up. I can't remember what else he said.
Singeweza kusema, pardon?
I can't remember what else Brother Alfred said.
Sikumbuki nini tena ndugu Alfred alisema, lakini tena nimekuwa nimeketi.
But again, I was seated. So again, I was thrown and I fell.
Kisha tena nikarushwa na nikaanguka.
Like almost half of that meeting, I listened when I was on the floor.
Hiyo mkutano, nusu hiyo mkutano nilikuwa katika sakafu nikisikiliza.
And I woke up now when it was almost ending.
Na nikaamuka wakati nilikuwa inaelekea kuisha.
And I remember he sang that old man from Galilee.
Anakumbuka akiimba wimbo huyo mtu kutoka Galilaya.
And I was feeling so nice.
Nilikuwa nasikia vizuri sana.
But I had fear because I thought God would come with fire.
Na nilikuwa na uoga kwa maana nilikuwa nadhani Mungu pengine atakuja na moto.
So I stayed there and I didn't even tell anybody.
Nikakaa hata sikwambia yote.
But Sister John met me in the parking.
Lakini dada John akakutana na mimi kwa parking.
And she told me, hey sister, so umesikia mzuri sana.
Dada John akakutana na mimi kwa parking akaniambia, dada, si umejisikia vizuri sana. You have felt so good, sister.
I said, yes, but again, I'm not sure because he never came with fire.
Lakini nikamwambia, lakini sina uhakika kwa maana unajua hakukuja na moto.
And the journey from here to home, I was feeling so nice. The scriptures were coming. I was feeling like the Bible is now being opened again and again.
Nilikuwa nikitoka hapa nikielekea nyumbani, nilikuwa nasikia vizuri, nilikuwa nasikia kana kwamba maandiko yalikuwa yanafunguka moja baada ya nyingine.
And I went home. Remember, now I haven't told anybody.
Kumbuka sijamwambia yeyote nikienda nyumbani.
And I sat there. But that week, and I remember even the next day, we were going for some job meeting.
Nikaketi hapo. Lakini wiki hiyo
My eyes are swollen. I don't have a voice. And I could see everybody looking at me and they asking, what has changed?
nilikuwa naona siku inafuata nilikuwa tuende mahali kazini, na nilikuwa naona nilikuwa naenda kwa kazi, macho yangu yamefura, sauti imepotea, na watu walikuwa wananiuliza kwani nini imefanyika na wewe?
And I remember I was told to pray.
Na nakumbuka nikaambiwa kazini niombe.
And when I was told to pray, I just said, thank you, Lord.
Na niliposema nikaambia sema, nilipoambia omba nikasema tu thank you.
Thank you for everything. For everything.
Nikaambia Mungu asante tu, Mungu asante kwa kila kitu.
And when I finished the prayer, and I said, amen.
Na nilipomaliza nikasema amina.
And I wondered, oh, I've been told to pray. Those prayers was too short. Maybe I would have added. And then, it's okay, it's done.
Nikasema ai, haya maombi yalikuwa machache, acha tu niachie hiyo.
So that week, I would feel songs coming, and I would feel these songs are so new. They were meant for me. I would sing.
Wiki hiyo yote nilikuwa nasikia nyimbo zinakuja, nilikuwa nasema hizo nyumba ni zangu, na nilikuwa naziimba.
I would listen to the word.
Nilikuwa nasikiliza neno.
And for me, I wasn't even listening to the word.
Na mimi hata sikuwa nasikilizanga neno.
Even when my husband would put the word, I feel that is noise.
Hata mume wangu alikuwa akiweka neno kusikiliza, nilikuwa nasikia ai, hiyo ni makelele.
And I would see Brother Brother Sichi has posted something in the Nairobi group about, and this brother, he keeps putting these things about.
Na nilikuwa naona ndugu Asichi kila mara anaweka vitu kwa mtandao wall ya Nairobi, anasema sasa huyu ndugu tena.
And I wouldn't open.
Hata sikuwa nafungua.
I would rather go and listen to some other things.
Ningeweza penda afadhali nenda nisikilize mambo tu ya mengine ya dunia.
But that week, I would listen scriptures after scriptures, messages after messages.
Hiyo wiki, wiki hiyo nilikuwa nasikiliza maandiko baada ya nyingine, ujumbe baada ya mwingine.
And then Satan would tell, remember, there's nothing that happened. It didn't come with fire.
Na hiyo wiki shetani akaniambia, kumbuka hakuna kitu ilifanyika, hakukuja na moto.
And on Friday, around 7:30, I was listening to the word. And in fact, that whole week, when I was listening to the word, I would try to say amen. And I was feeling, these houses are confining my amen. I want to go to somewhere where there are no buildings, and I say amen that will go and go and go.
Nilikuwa nasema hiyo wiki yote nilikuwa najaribu kusikiliza neno hiyo Ijumaa saa 1:30, na hiyo wiki mzima kila mara nilikuwa nasikia kusikiliza neno, nilikuwa nasema hapa siwezi kusema amina ya kutosha, nataka tu nitoke mahali nje niseme amina kabisa.
And my son would keep saying, Mommy, saying amen.
Alafu kijana wangu alikuwa ananiambia, mami, sema amina.
So on that Friday, I went to listen to the word. And I said, I want to go to the bedroom
Hiyo Ijumaa nikaenda kusikiliza neno. Nataka kwenda katika chumba cha kulala, kwa maana sitaki kijana wangu
because I don't want my son and the house manager to see me.
na mfanyakazi wa nyumba anione.
So when I was listening to the word, I would say, amen.
Nikisikiliza neno nilikuwa nasema amina.
And then that power came again. And it threw me, it threw me, it threw me.
Hiyo nguvu zikakuja tena na zikaniinua na kuinua na kunizungusha
And it threw me on the bed.
na ikanirusha kwenye kitanda.
So we were going to meetings in Nyeri the next day.
Nilikuwa tunaenda mikutano Nyeri.
And I was feeling, now I want to go to meetings.
Sasa nikajisikia nataka kwenda mikutano.
Even I was telling my husband, you know, you have made us to be late. We needed to be there early.
Hata nilikuwa naambia mume wangu, unajua hata umetuchelewesha sana.
So I went.
Nikaenda.
Remember, the devil is telling me what? You are not. He didn't come with fire.
Unakumbuka shetani bado ananiambia nini? Wewe bado hakukuja na moto.
And I stayed in those meetings, and God would speak, and I would feel good. I would feel good. I would say amen. I was feeling, hey, where is God?
Nikaanza kusikia vizuri katika mkutano nikisema amina, nikisema tu ni Mungu.
And when the meetings were over, Brother Mohia told me, you go pray. God will come.
Ndugu mmoja akaniambia, wewe enda nyumba, enda uombe, Mungu atakuja.
Don't even sleep. Go pray.
Hata usilale, enda uombe.
But at night when I went to pray,
Wakati Mungu nilienda kulala hiyo usiku.
now I'm praying I want the Holy Ghost.
Sasa nikiomba kwamba Mungu nataka Roho Mtakatifu,
My tongue changes and starts saying, thank you, God. Thank you, God.
Amen. Ulimi wangu ukabadilishwa na kuanza kusema asante Mungu, asante Mungu.
And I was there and what is wrong? I'm praying for the Holy Ghost, but I'm saying, thank you, God.
Nikasema nini mbaya? Ninaombea Roho Mtakatifu, Mungu, na nasema ulimi unasema asante Mungu.
And when we were in those meetings, a sister told me, hey, you are not alone.
Kwa hiyo mkutano kuna dada akaniambia, wewe hauko peke yako, kitu imefanyika.
Something has happened. But every time even after the meetings were over, and I was praying and I was crying, I would tell God, thank you, God. Thank you. Thank you, you are so faithful.
Kila wakati wa mkutano nilikuwa nasema tu Mungu asante, asante Mungu, wewe ni mwaminifu.
And I knew,
Nikisema
what is this?
hii ni nini?
But remember, one, I'm a bit reserved.
Kumbuka nilikuwa najishikilia
And I also didn't want to lie to my heart.
na sikuwa pia nataka kujidanganya.
So I was saying, I need a confirmation from God.
Nikasema nataka Mungu nithibitishie.
A confirmation from God.
Mungu anithibitishie.
But when I would tell God a confirmation, I would hear, are you doubting me?
Nilikuwa nikianza jaribu kumwambia Mungu nataka unikuthibitishie. Nilikuwa nasikia sauti ikiniambia, wewe unanijaribu, unanionea shaka.
Are you testing me? Why don't you testify what the Lord has done?
Si ushuhudie chenye Mungu amefanya.
And that is when I called Brother Kariuki.
Ndio nikampigia ndugu Kariuki, nikampatia ushuhuda.
And I testified to him. But even before then, my mom was telling, there's something that happened.
Ni hata kabla hiyo mama yangu alikuwa akiniambia, wewe hauko peke yako, kitu kimetendeka.
You are not alone. And that is when I called Brother Kariuki and I testified what the Lord has done.
Nikampigia ndugu Kariuki nikamwambia chenye Mungu amefanya.
And he said, yes, when God comes, he changes everything.
Akaniambia ndio, Mungu akija anabadilisha kila kitu.
You yourself, you can't love the world.
Wewe mwenyewe huwezi kupenda neno.
He's the one who comes and changes everything.
Yeye ndiye anakuja na badilisha kila kitu.
And he told, you call even Brother Murefu.
Akasema pigia ndugu mrefu.
And I remember I called Brother Murefu and gave him the testimony.
Nikampigia ndugu mrefu nikampatia hiyo ushuhuda.
And he told, yes, sister, I knew something happened.
Akaniambia, sister, najua kitu kilitendeka.
And even he gave me his testimony and how even the Satan was lying to him.
Hata akanipatia ushuhuda wake jinsi shetani alikuwa anamdanganya.
And I felt good.
Na nikajisikia vizuri.
And I was telling God, God, I also need your confirmation.
Nikamwambia Mungu, nahitaji tu pia unithibitishie.
But I don't want to test you.
Lakini sitaki kukujaribu.
And forgive my doubt, because all through you have been telling me, believe, but I doubt you.
Na sitaki kukujaribu kwa maana kila mara umekuwa ukiniambia amin na sitaki kukutilia shaka.
Even now, I'm doubting you. Oh, Lord, help me.
Hata mimi nisaidie, ninakushuku.
And whenever I would say that, I would feel, amen.
Na wakati nienda kuomba nisikia nikisema amina.
I would feel now I'm over there.
Nikasikia najisikia niko huko juu.
So when I was seated there in the morning,
Sasa nilipokuwa naketi pale asubuhi,
I was feeling something good, like it's melting. It's like I would feel, I don't know how to explain.
nilipokuwa naketi asubuhi pale, nilikuwa nasikia kitu ndani yangu kana kwamba kinayeyuka, najisikia vizuri.
And I'm feeling, oh, I don't know if it's, I can't even explain.
Hata siwezi kukisema.
And I knew that is God.
Na nikajua huyo ni Mungu.
And I'm happy.
Na ninafurahi. Amen.
I'm going to sing a song I've always wanted to sing when God comes.
Nitaimba wimbo ambao nimekuwa nikitamani kuimba wakati Mungu anakuja.
Amen. Amen.
Amen.